Afrika Mashariki.
Karibu tena mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki katika sehemu ya pili. Kipindi ni Kumekucha, na asubuhi leo tumebahatika kuwa naye Profesa Elisante Ole Gabriel, huyo akiwa ni katibu mkuu sekta ya mifugo. Kubwa hapa hii leo tunatizama swala zima la uzinduzi wa mpango kabambe wa maendeleo ya sekta ya mifugo, ambaye yeye atakuwa hapa kujuza na mambo gani wameandaa, kwa nini mpango huo, lakini vile vile utapata nafasi nayo kutuliza kupiga simu moja kwa moja hapa kwa swali la kutoa maoni, hata kwa swala ambalo tunaendelea kuyajadili. Naitwa Jacqueline Slim, niko na mwenzangu Richard Steven. Richard, karibu tuwe sote mpaka tamati ya kipindi hiki.
Naam, shukrani sana.
Asante sana. Profesa, karibu sana katika studio zetu.
Nashukuru sana Jacqueline.
Mtu akisikia uzinduzi wa mpango kabambe wa maendeleo ya sekta ya mifugo, afu kama labda yeye ni mfugaji, anapata taswira gani tukianzia hapo?
Asante sana. La kwanza ni nianze kwanza kuwashukuru ninyi watu wa ITV kwa kutupa fursa hii ya kuja kuzungumzia mpango kabambe wa maendeleo ya sekta ya mifugo. Lakini la pili pia niwapongeze wanawake wote Tanzania kwa kufikia kilele chao cha siku ya wanawake jana, na bahati nzuri wewe ni mwanamke, kwa hiyo nawapongeza.
Nilijua utaanzia hapa.
Ni muhimu kuanzia hilo, kwa hiyo nawashukuru sana. Sasa niseme tu kwamba tunapozungumzia mpango huu kabambe, kimsingi ni kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mwanana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna uratibu, kuna mpango ili kufikia ile mikakati ya kuhakikisha kwamba tunachachua sekta ya mifugo iweze kuchangia vizuri katika uchumi wa viwanda kuelekea uchumi wa kati, ambaye ndio lengo hasa la serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Sasa mpango huu kwa kweli ulibuniwa kuanzia mwaka 2016 17 mwaka wa fedha, na ukafanyiwa kazi kwa kushirikisha wadau mbalimbali au ni wadau kutoka serikalini, lakini pia International Livestock Research Institute, lakini pia wenzetu wa Bill and Melinda Gates Foundation wamechangia kwa kiasi kubwa sana kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo sasa wadau wakawa wamechakata yale maoni na mipango na kadhalika, ndipo ikaonekana sasa kuna utayari wa kuzindua mpango huu kabambe, na kwa lugha ya kigeni wanaita ni Tanzania Livestock Master Plan. Na hii huu mpango kabambe kwa kweli umetokana na ule mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo ASDP2. Kwa hiyo ni moja kati ya tunasema vikorombwezo vinavyotokana na mpango wa ASDP2, na lengo kubwa kwa kweli ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na ufugaji wenye tija, lakini vile vile tunaongeza thamani kwenye mazao ya mifugo, na baadaye nitafafanua zaidi. Lakini pia tunatafuta masoko ya kutosha kwa ajili ya mazao ya mifugo, na pengine nisije nikasahau kwa wale ambao wamesikiliza vizuri jana hotuba ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiongea na mabalozi takriban kwenye saa 4 usiku hivi, alitaja baadhi ya sekta ambazo zinachangia pia katika uchumi na ambayo pia serikali ina mpango kufanyia mageuzi makubwa sana. Na hiyo nakumbuka iliingiza sekta ya madini, kilimo, mifugo, uvuvi na vingine na utalii.
Kona hii iko ndani
Kwa hiyo sasa na hii mifugo iko ndani. Sasa kwenye uchumi mpana na mikakati imeanza.
na mikakati imeanza tayari.
Sasa kwenye uchumi mpana tunasema kwenye macroeconomics hizo zinaitwa cash cows, kwa sababu kwenye uchumi mpana zipo sekta za aina mbili, cash cow na dogs. Cash cow ni wale ambao unawakamua kusaidia, na hii dogs natumia ili pia kuleta maendeleo mengine. Kwa hiyo kwa kweli hii itachangia na kuchangiza sana jambo hilo.
Na nakushukuru sana Profesa Richard Steven, karibu.
Na Profesa, kabla kwa kuja kwa mpango huu mpango kabambe wa maendeleo endelevu ya sekta ya mifugo, labda mmegundua nini haswa?
Richard, nashukuru sana. Tulichogundua ni kwamba sekta hii inatakiwa ichangie sana. Unajua ukizungumzia agriculture, kilimo, inaingiza kilimo mazao, na hii jana Mheshimiwa Rais amezungumzia vizuri sana, kilimo mazao, mifugo, uvuvi, na katika nchi nyingine hata misitu inaingia ndani. Sasa tulichogundua Richard ni kwamba kwa kweli bado kuna fursa ya kupanua ule wigo wa mchango wa sekta hii katika uchumi, na ndio maana hasa ya hii master plan ambayo kwa kweli kwa mujibu wa ratiba tulionayo inazinduliwa kesho, na wageni wataanza kufika saa 3:30 na tunategemea kufikia saa 7:30 imaliza, na ni pale New Africa Hotel.
Sasa tukagundua kwamba bado kuna fursa nyingi sana, na tulichokifanya ni kubadilisha changamoto zilizopo, kwa sababu zipo changamoto. Kuna changamoto ya ongezeko la thamani, value chain addition, kuna changamoto ya ufugaji, kuna changamoto ya masoko. Sasa huu mpango kabambe tunabadilisha zile changamoto kuwa fursa kwa ajili ya hawa wafugaji ambao tunaamini ni wawekezaji wa nguvu.
Kwa fursa.
Unajua kuna watu wana ng'ombe mpaka 5,000, 10,000 mtu mmoja. Hawa ni wawekezaji na ni wazawa tu. Kwa hiyo tunadhani hilo hasa ndilo ambalo linasukuma. Lakini la pili ni kwamba, kujibu swali la Richard, ni kwamba serikali ya awamu ya 5 inazungumzia swala la uchumi wa viwanda. Sekta ya mifugo ni moja ya sekta muhimu sana katika kuleta malighafi ya viwanda. Katika sekta ya mifugo utapata ngozi, utapata nyama, utapata maziwa. Na kwenye mnyororo wa thamani tunaokwenda nao sasa hivi katika kuupanua inaitwa expanded value chain. Tunategemea kama ni ng'ombe basi kisiwepo cha kutupwa. Kwato zitumike kutengeneza soli ya viatu na soli ya kiatu cha kwato ya ng'ombe, ambayo kwato ile nafikiri watu wengi wanafahamu, au mbukashu kwa lugha nyingine ya kifugaji. Kile kiatu mtu anaweza kaa nacho kwa muda mrefu tu, lakini bado kuna swala la pembe zile, tunataka zisitupwe zile.
Bado zina kazi.
Meno ya ng'ombe, tunachofanya tafiti katika taasisi yetu ya TALIRI, Tanzania Livestock Research Institute, kumbe meno ya ng'ombe na pengine hata ya mbuzi ni malighafi nzuri sana ya kutengeneza shanga za kina mama. Na ninyi kina mama, urembo pale ndio hela zenu nyingi zinakwenda. Tunataka tuziteke zile na mlipe kodi. Kwa hiyo serikali inapata, wajasiriamali wanapata, na sekta inazidi kukua.
Na sekta inaendelea kukua. Lakini Profesa, nataka kufahamu, tumekuwa tukiona mipango mingi sana ya serikali kwenye masuala mazima ya kuboresha kwenye sekta mbalimbali. Lakini tukitizama leo uzinduzi huu wa mpango kabambe wa maendeleo katika sekta ya mifugo, nataka kufahamu tunamlenga nani zaidi, kwa sababu tunafahamu Tanzania idadi kubwa ya wafugaji wetu bado wako katika wako ni wale wa chini. Lakini mara kadhaa mipango mingi imekuwa ikilenga kundi fulani hapa juu, inaacha kundi kubwa. Tuanzie na mpango huu katika idara hii ya mifugo.
Ni swali zuri na pana, Jacqueline. Tunaposema mpango kabambe ni tofauti na mipango mingine. Huu ni mpango wa kimkakati, na ndiyo maana hata katika mialiko tumealika pia kimkakati. Watakuja pale makatibu wakuu wa wizara karibu 8, zile ambazo ni za kimkakati kuhusiana na sekta hii. Kwa mfano TAMISEMI, maji, watakuja watu wa kilimo, watakuja watu wa ardhi, katibu mkuu, katibu wakuu hao. Lakini pia katika makatibu tawala wa mikoa, mikoa karibu 11 imealikwa. Mwanza kule, Tanga, Dar es Salaam, Arusha, Katavi, Simiyu, Geita, Morogoro na kadhalika, watakuja. Lakini tumealika, na hapa niseme watu wasikie kwa makini sana, maafisa mifugo. Hawa makatibu tawala wameombwa waje na maafisa mifugo wa mikoa yao, lakini pia wachague angalau afisa mifugo wa halmashauri moja katika mkoa wake, huyu katibu tawala aje naye. Lakini kwa mkoa mwenyeji, kwa mfano wa Dar es Salaam, kwa sababu shughuli itafanyia Dar es Salaam hiyo kesho saa 3:30 New Africa Hotel, wao tumeomba kwamba wale maafisa mifugo wa halmashauri zote za Dar es Salaam, kwa sababu wako hapa karibu, basi wote waweze kufika. Sasa hilo inaashiria nini? Inaashiria ushirikishwaji. Kwa sababu mimi nakubaliana nawe kabisa, unapokuwa na mipango ambayo haijashirikisha wale watekelezaji, utajikuta una mipango iliyokaa hewani. Lakini ukiwa na mikakati ambayo umeingiza na wale wanaokwenda kutekeleza, ndipo unapokuwa na mkakati ambao ni endelevu. Na ndiyo maana kwa kweli mikakati mingi inayopangwa kama sio shirikishi inakuwa mizuri katika makaratasi, kwenye utekelezaji unakuwa hauna lengo. Kwa hiyo tumemlenga, kujibu swali lako, tumelenga makundi matatu makubwa. Kundi la kwanza ni wale wafugaji walioko majumbani, inaitwa zero grazing. Lakini wale wafugaji ambao wanahamahama, wanafuga nje kule free range. Lakini pia tumelenga wale wachakataji wa mazao ya mifugo, wanaochakata ngozi, wanaochakata nyama, wanaochakata maziwa, watakaochakata pembe, watakaochakata meno ya ng'ombe vile vile.
Nakushukuru sana, turejea tena kwako mtazamaji. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni sehemu ya pili, kipindi ni Kumekucha. Tunaye Profesa Elisante Ole Gabriel akiwa ni katibu mkuu wa sekta ya mifugo. Tunatazama suala zima la uzinduzi wa mpango kabambe wa maendeleo ya sekta ya mifugo. Ni wakati mzuri na sasa nawe kushiriki nasi moja kwa moja kwa kutupigia simu. Inaonekana katika runinga yako hivi sasa, ulize swali tu ambao nataka kusema, tunaendelea kujadili kupitia nambari yetu ya 0759 4278 88. Tupigie moja kwa moja hapo kupitia nambari yetu ya 0759 4278 88. Kwako Richard Steven.
Na Profesa, mpango huu kabambe wa maendeleo ya sekta ya mifugo utasaidia kwa namna gani kuzuia uagizwaji wa maziwa nje?
Ndio.
Nakumbuka Mheshimiwa Waziri moja kati ya vikao ambavyo wiki muda uliopita kidogo alisema tunatumia fedha nyingi sana kuagiza maziwa nje, ijapokuwa tuna mifugo mingi. Miongoni mwa nchi ambazo zenye mifugo mingi katika Afrika ni pamoja na Tanzania.
Nashukuru sana Rich. Nafikiri labda nianze kidogo kwa kueleza hizo takwimu ambazo Mheshimiwa Waziri pia ametanabaisha. Ni kwamba tuna ng'ombe sasa hivi Tanzania milioni 30.5.
Naam.
Lakini tuna mbuzi milioni 18.8. Tuna kondoo milioni 5.3. Lakini pia tuna punda 595,000. Kwenye kuku kwa mfano tuna kuku wa kienyeji takriban milioni 38.2. Tuna kuku wa kisasa milioni 36.6. Lakini pia tuna nguruwe wengine wanaita kitimoto milioni 1.9. Kwa hiyo anavyosema Richard ni sahihi kabisa kwamba ni kweli tuna mifugo mingi. Sasa wale ng'ombe wa kukamuliwa maziwa ni milioni 1,100,000. Sasa kilichotokea, na inaendana na swali la Jacqueline mwanzoni pale kwamba hii inachangiaje kwenye uchumi na kadhalika, ni kwamba kinachotokea sasa, huu mpango kabambe tutakapouzindua, na ndio maana nikasema kwamba wadau wachakataji wanashirikishwa, ni kwamba hata ule uzalishaji wa maziwa utaongezeka, kwa sababu ili upate maziwa mazuri lazima uwe na mbegu nzuri ya ng'ombe. Ili uwe na mbegu nzuri ya ng'ombe lazima uzalishe zile semen zinaitwa, zile mbegu zenyewe sasa za kupandikiza kwenye ng'ombe. Kwa hiyo ule mnyororo mzima wa kuzalisha mbegu nzuri, na tuna kituo chetu cha Nike Arusha, alafu wapandikizwe vizuri uhamilishaji, lakini pia walishwe vizuri kwa sababu ya masuala ya malisho, lakini pia kuwepo na viwanda vinavyochakata. Kwa mpango huo, soko likisha kuwepo, ndio siri ya biashara. Siri ya biashara ni kuhakikisha kwamba soko la kitu kipo. Ukishatengeneza soko, huku kuzalisha inakuwa rahisi tu, yani wenyewe watajikuta wanazalisha. Na mpango huu, kwa sababu nimesema unaungana na ASDP2, huu mpango peke yake katika kutekeleza utagharimu trilioni 1.4.
Kukamilisha
Na serikali na sekta binafsi inashirikishwa itachangia asilimia 64 na sekta ya umma asilimia 36.
ya mpango mzima
Kwa hiyo ukiona sekta binafsi, ndugu yangu Simbeye pale na kina Mzee Shamte wote humu wanaingia ili tuweze kusukuma ili gurudumu pamoja.
unaingia. Lakini profesa, nataka kufahamu, unajua wakati mwingine kuna changamoto ambazo zinaonekana za moja kwa moja kwa wafugaji wetu. Ziko changamoto unakuta mtu labda na ulizungumza pia mtu labda na ng'ombe 5,000 10,000 zimeingia kwenye hifadhi, pengine zimetaifishwa na serikali, wakati mwingine ng'ombe wanakufa na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi walitaraji pengine labda serikali itakuja na mpango wa kuona, kwa sababu kama mtu mmekatazwa, hii ni hifadhi ambayo pia inachangia katika sekta nyingine kwenye mapato ya taifa, maana mtu asiingie, lakini akiingiza labda kuna changamoto ya sehemu ya malisho. Kwa hiyo watu wengi walitaraji labda serikali labda itakuja na mpango wa namna ya kusaidia hawa wafugaji wetu ambao pia wana idadi kubwa ya mifugo kufuga kisasa ama kuwatafutia maeneo ya malisho ili kupunguza huu mgogoro. Lakini mtu mwingine anaweza kukasa, katibu mkuu anazungumzia huu mpango, unasikisha pengine makatibu wakuu wa wizara nyingine, sijui maafisa mifugo wa Dar es Salaam watu hawafugi
Wanachama wale viongozi wa vyama vya wafugaji vijijini na wafugaji wenyewe.
kutoka vijijini huko. Sasa pengine tuanzie hapa, katibu mkuu, mpango huu utajibu vipi zile changamoto ambazo watu wamezoea kuziona?
Ndio.
Mtu ana ng'ombe labda 10,000 imeingia kwenye hifadhi, anatakiwa alipe labda milioni 200. Mtu huyo wala hana hata akaunti wala hana nini, anaishia tu kuziacha. Pengine kuna namna yoyote mpango huu unakwenda kujibu changamoto kama hizo ama itakuwa vipi?
Nachofurahi Jacqueline, unaongelea kama na wewe ni mfugaji kabisa yani. Sasa hapo niseme mawili. Moja, ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inaelekeza serikali ifanye nini, ibara ya 25 Kuanzia kile kifungu A mpaka Q, hayo mambo unayosema yametajwa na ndiyo serikali sasa inashughulika na changamoto hizo. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba wafugaji wowote wale, wawe ni wale wa kufuga nyumbani au wanaotembea, yani zero grazing au free land, wanahitaji mambo mawili. Moja, wanahitaji malisho. Pili, wanahitaji maji. Ndio siri yenyewe. Na bahati nzuri mimi natoka kwenye jamii ya kifugaji. Mimi ni Masai na mwaka 88 nimechunga kweli mpaka karibu mwaka 89. Kwa hiyo huwa tukipata maji alafu tukapata malisho, huwa hatuhami, tunabaki pale pale. Sasa serikali ndani ya mpango huu kabambe inakwenda kushughulika na haya mambo. Lakini pia ukiangalia kwenye ilani kama nilivyosema, ibara ya 25B inazungumzia swala la malisho, kwamba yawepo malisho ya majani, ardhi itengwe na kumilikishwa kwa wafugaji, na mpango huu utakwenda kujibu.
Kumradhi, tuna simu na katika tutarudi tena kwako.
Sawa sawa sawa.
Tadei Masanja kutoka Moshi, Kilimanjaro, tafadhali karibu changie. Tadei, karibu tafadhali. Dhani Tadei.
Anapokuwa anazungumzia masuala ya uzalishaji vijijini, bana watu bado wanafuga kienyeji na bado kuna shida, majosho hamna. Sasa wanachukuaje hiyo changamoto kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji waliopo vijijini ambao kuna magonjwa pia ni mengi?
Asante sana Tadei Masanja kutoka huko Moshi. Mtazamaji, nawe hujachelewa, nambari yetu bado iko wazi, tupigie moja kwa moja hapo, uliza swali, toa maoni, hata kwa swali tunaendelea kujadili kupitia nambari yetu ya 0759427888. Tupigie moja kwa moja hapo kupitia nambari yetu ya 0759427888. Profesa, karibu. Tadei anauliza.
Pengine Bwana Tadei, kwanza nikushukuru sana kwa swali lako, lakini kuhakikishia kwamba wizara imejipanga na mnamo Disemba mwaka jana Mheshimiwa Waziri wetu Luhaga Joelson Mpina alizindua kampeni ya uogeshaji wa mifugo na wizara yetu ya fedha kupitia hazina walitupatia fedha mwaka huu wa fedha, actually wametupa hela zote kwa ajili ya uogeshaji na dawa zimesambazwa kwenye halmashauri zote. Kwa hiyo Bwana Tadei hapo Moshi, ningekuomba sana umuone Dr. Lema ambaye ndiye afisa mifugo wa mkoa wa Kilimanjaro, na yeye atatoa majibu mazuri na hayo majosho huko ulipo Bwana Tadei, kama bado hamjapata dawa, maana tunaleta dawa sehemu yenye josho, basi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaleta dawa hiyo hapo Kilimanjaro. Lakini swali lako Jack lilikuwa la msingi sana, lile la ufugaji wa kisasa. Naamini Tadei atakuwa amenielewa. Ni kwamba wizarani sisi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wafugaji, na kwa kweli wanahamasika, na ndio kazi yetu kubwa. Tusijivunie idadi ya ng'ombe tulionao, tujivunie uzito wa ng'ombe tulionaye, kwa sababu tunataka tutoke kwenye kufuga, kwenye kuchunga kwenda kwenye kufuga.
Tulionayo.
Kwa hiyo wastani wa kilo live weight inaitwa ya ng'ombe sasa hivi ni takriban kilo 150 mpaka 200. Tunataka huyu ng'ombe afike mpaka kilo 800 mpaka 1000, ili sasa kumbe badala ya kufuga ng'ombe watano, ukimnenepesha ng'ombe mmoja anakuwa badala ya ng'ombe watano, utahitaji eneo dogo, utakuwa na uchumi mzuri. Na mimi nimeona mwitikio wa wafugaji ni mkubwa sana.
Nakushukuru sana. Richard Steven, karibu.
Naam, labda Profesa Elisante, labda tupitie maeneo ambayo ni muhimu sana yanayogusa wakulima moja kwa moja katika mpango huu kabambe. Kwa sasa wakulima wafugaji wanaotuangalia sasa, labda wapitishe katika maeneo muhimu ambayo wao yanawagusa moja kwa moja na wanaenda kunufaika nayo.
Wafugaji watanufaika nayo.
Kwanza niseme kwamba nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wote ambao tumewalika kesho hiyo kuanzia saa 3:30 mpaka pengine saa 7:30 kwa tumaliza katika hoteli ya New Africa Dar es Salaam. Na mambo makubwa matatu ambayo yategemee katika mpango huu. Moja ni kuhakikisha tunakuwa na ufugaji wa tija, na ndio kilio chetu, ndio hasa msukumo wetu, ndicho ambacho hata waziri wetu Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kila wakati anashajihisha kwamba tuwe na ufugaji wenye tija, kwa sababu ng'ombe wanaongezeka. Mwaka 1978 tulikuwa na mifugo kama 27,000, lakini 2012 sensa imeonyesha kwamba mifugo sio ng'ombe peke yake zaidi ya milioni 43. Kwa hiyo wakati ule tulikuwa na milioni 27, lakini sasa milioni 43 2012. Kwa hiyo ardhi ni ile ile, lakini mifugo inaongezeka. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba uchakataji wa kuongeza thamani unakuwepo.
Lakini la tatu ni kwamba masoko yaweze kupatikana kwa ajili ya mazao ya mifugo.
Patikana kazi. Profesa, na muda wetu na wenyewe unatukimbia, tuna kama dakika 5 hivi tu tumalize kipindi chetu. Nataka kufahamu tuna idadi kubwa pia ya watu wanaofuga, sijui niwekeje Kiswahili kizuri, wanafuga kama sijui kwa sababu wewe na wewe ni mfugaji, nakosa neno zuri la kuweka.
Ndio.
Au upande wa pili hawafugi kibiashara, wanafuga ili wawe nayo.
Wafuge kwa tija.
Yani pengine Elisante ana ng'ombe 500 imemtosha kujua tu kwamba lile boma lina.
Ndio.
Kwa hiyo huku tunakokwenda ama sera za serikali ama kasi ya serikali, labda angalau watu wazalishe kwa tija, wapate fedha, masoko, wala hawapo. Hawa pengine mnawatizamaje? Elimu imewafikia kiasi gani? Na wakati mwingine kuna wakati mkutana na chama cha wafugaji pia wanasema kuna changamoto hiyo, mtu hauzi, mtu hali, mtu hachinji, anasubiri ugonjwa ukija, umeua 500, umefanya hivi na vitu kama hivyo. Hii inakuwaje katika huu mpango?
Tuna chama cha wafugaji Tanzania na viongozi wao, kuna Bwana Bajuta pale, katibu wao ni Bwana Makoe na kadhalika, tunashirikiana nao. Jacqueline, kikubwa sana katika ufugaji ni kubadilisha fikra, mindset ya wafugaji, ili watoke kwenye uchungaji kwa maana kuchunga ng'ombe, sina maana watoke kwenye uchungaji wa kanisani, kanisani waendelee kuchunga ng'ombe kwenda kwenye ufugaji.
Ndiko kuchunga ng'ombe
Na dhamira yetu kama wizara, viongozi wote wakuu wa wizara, waziri, naibu waziri na mimi mwenyewe katibu mkuu, ni kuhakikisha kwamba angalau na sisi tuache alama katika wizara hii kwamba sasa tuingie kwenye ufugaji wa tija. Na hilo litawezekana tu pale ambapo tutabadilisha fikra za wafugaji, kwa sababu wanachofikiria mfugaji ni kwamba nikiwa na idadi kubwa ya ng'ombe basi mimi ndio tajiri. Lakini wafike mahali wafuge kiuchumi, wafuge kwa tija. Lakini nao ili wafuge kwa tija lazima tuhakikishie soko lipo hapa mbele. Soko likisha kuwepo, na ndio maana hazina wametupa fedha kuboresha minada yetu. Na kwa haraka tu ni kwamba watu wajue kwamba hata ile minada mchango wake katika uchumi ni mkubwa sana. Kuna minada ambayo bila kuweka udhibiti ilikuwa inakusanya 700,000 kwa siku. Lakini Jacqueline, huwezi kuamini, kwa kuweka udhibiti mnada mmoja tu pale Maswa tukakusanya 7,028,000 kwa siku moja.
kwa siku moja,
Lakini zaidi ya hapo mnada wa Bariadi Town Council walikuwa wanakusanya 2,500,000 kwa siku moja. Tulipopata fedha za udhibiti tukafika 14,900,000 kwa siku moja.
kwa siku moja
Kwa hiyo huku kuna fedha nyingi, ni hatua nzuri kabisa, na tunashukuru serikali ya awamu ya 5 inavyothamini wafugaji.
ni hatua kubwa pia. Richard, kabla tujahitimisha,
Naam, hakika aongee na wananchi wanaomsikiliza kwa sasa.
Good.
Karibu sasa, zungumza na Watanzania hapo, waelezee vizuri wa mpango walioalikwa waweze kufika kuwakilisha wenzao na vitu kama hivyo. Karibu sana Profesa.
Nashukuru sana. Mimi nadhani nichukue fursa hii, narudia tena hata kama muda utoshi, lakini nimeguswa na mchango wa vyombo vya habari kuwepo ITV katika kusaidia na kushajihisha kuelimisha wananchi. Mimi naamini wananchi wakielimishwa na wakaelimika tutafika mbali. Jambo la pili, nitoe rai kwa wale ambao tumewalika. Najua mwanzoni ilikuwa tufanyie shughuli Dodoma, lakini imebidi tuhamishie Dar es Salaam kwa sababu ambazo hazikuweza kuzuilika. Na tunajua kesho ni Jumapili na ni ibada kwa baadhi ya watu nikiwepo na mimi, lakini kwa kweli watuwe radhi, tunaomba tuwajitahidi kadri iwezekanavyo waweze kufika, na shughuli ni watu na watu ndio hao tuliowaalika. Kwa hiyo ningeomba sana wafike, na mgeni rasmi katika shughuli hiyo atakuwa ni Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, na tunaamini kwamba tutawasikiliza na michango yao itasaidia sana katika utekelezaji. La mwisho, nichukue fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa jinsi ambavyo anaweka msukumo. Nilifarijika sana jana kumsikia akiongea na mabalozi, bado anataja mifugo na uvuvi, mifugo na uvuvi. Sasa na ninyi wadau ambao hata mwenye nchi anaendelea kuwathamini, ni vyema na ninyi mkaja tuweke mipango mizuri ili tuweze kutoa mchango mkubwa sana. Lengo letu ni kutoka kwenye uchungaji twende kwenye ufugaji, na ufugaji wenye tija, ili tufuge kimkakati, ufugaji ambao una mnyororo wa thamani unaoeleweka.
Nakushukuru sana Profesa.
Nashukuru sana Jacqueline, nashukuru sana Richard.
Richard pia nikushukuru sana.
Naam, asante sana.
Naam, mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, sisi hatuna la ziada, tutabahatika kuania asubuhi ya leo Profesa Elisante Ole Gabriel akiwa ni katibu mkuu sekta ya mifugo. Amezungumzia masuala mbalimbali hapo, kubwa tu ni uzinduzi wa mpango huo kabambe wa maendeleo ya sekta Ya mifugo unafanyika hapo kesho katika hoteli ya New Africa. Ametoa wito kwa wale wote ambao mmealikwa mweze kushiriki ili muweze kusaidia idadi kubwa ya wafugaji ambao wako maeneo mbalimbali hapa nchini waweze kufuga kwa tija na kupeleka Tanzania kwenye uchumi wakati. Naitwa Jacqueline Slem kwa niaba ya mwenzangu kule Richard Steven, lakini vile vile timu nzima ilifanikisha matangazo haya. Asanteni na asubuhi njema.